Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu tena mtazamaji katika Hubbul Halal, tukiendelea kudadavua utangulizi wa maisha ya ndoa kwa jumla. Alhamdulillah, hii ni neema na lengo letu hasa ni kuweza kuzigusa ndoa ili ndoa iendelee kuwa kwetu ni faraja na furaha na sehemu ya mapumziko yetu ya kila siku kupitia ndoa zetu. Tuburudike kupitia ndoa zetu, basi kama ni furaha ianzie kwenye ndoa zetu, kisha baada ya hapo tuendelee na mambo mengine. Haya, nirudi kwako tena mtaalamu.
Naam.
Kwa kweli mimi napenda sana nikuulize sana, kwa sababu na mimi muhanga wa mengi na mimi mtafiti pia.
Ndio.
Mwanaume kapinda na anaelekea maanake kupotea katika malengo na misingi ya ndoa.
Ndio.
Mwanamke ameshamtambua, anaweza vipi kumrejesha katika mstari?
Kuna njia mbili.
Naam.
Njia ya kwanza ambayo ni rahisi, ambayo inaweza ikatumika muda wote, ni mazungumzo.
Naam.
Kwa mfano, umeona tatizo na labda anakataa kwamba mimi niko sawa, mimi niko hivi, mimi wewe tu na fikra zako hivyo. Basi njia ya kwanza ya kutumika ni ya mazungumzo. Vipi utazungumza naye? Kawaida ukikaa na mtu unakuwa unamsoma na unajua nini anapenda, nini hapendi.
Naam.
Sisi wanawake tunasoma mpaka mume anapenda chakula gani. Kwa hiyo ukishakujua mume wangu anapenda chakula cha aina gani, siku moja usiku andaa chakula chako kile anachokipenda,
Hata kama ni madagaa.
muandalie. Si ndo anachokipenda mwenyewe, ongeze damu mwilini.
Bila shaka. Naam, naam.
Unamwekea vizuri mwenyewe maji ya kuna. Kama hujamnawisha muda mrefu leo utamnawisha. Kama hujamwekea maji ya kukoga muda mrefu leo utamwekea maji ya kukoga. Kuna wanaume hawapendi kulala na kanga, wanalala na seruni. Wakishakuona mambo yamezidi, leo seruni utaiweka pembeni, utamwekea kanga pale. Kwa hiyo mwenyewe akija anaona umu leo mbona kama kuna mabadiliko, lazima atauliza.
Kisha umeongea Kumbe wanaume tukipewa kanga tusigombane.
Mapenzi yote yote ni mapenzi bwana. Kwa hiyo akija akiona vile kuna nini kwanza, wacha nione nini kinaendelea. Kwa hiyo atakapofika sehemu ya chakula, atakapomaliza kula sasa, pale ndo utazungumza kwamba mume wangu kuna 1 2 3, mimi nahisi halipo sawa. Kama ni sehemu yangu ya makosa naomba unisamehe, na kama ni sehemu yako ya makosa mimi nimekusamehe. To start afresh. Kama muelewa, nita start afresh. Kama simuelewa, sasa kuna njia ya pili ambayo itatumika. Ipi? Hii ya kwanza, mwanamume tayari anakuwa niko alert, maana nilichokifanya kama ni mkosa, nilichokifanya mke wangu kakigundua. Labda na kawaida sifanyi baadhi ya vitu ambavyo ananiambia. Pengine kashamlalamikia sana kuhusu yeye kuchelewa kurudi. Kwa hiyo anaona hili ni tatizo.
Ama ameshamlalamikia sana kuwa yeye mwenyewe mwanamke kuna vitu anavihitaji labda hampi. Kwa sababu kuna wanaume wengine kwenye huduma wazito. Mtu anajisahau, sawa mwanamke anafanya, lakini yeye mwenyewe anakuwa mzito sana kufanya. Kwa hiyo anajua hili, au pengine simu. Unajua simu sumu, anaweza au simu yangu imemtema. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa anajistate kwenye kichwa chake, mimi nina makosa ambayo nimeyafanya. Lakini upande wa pili wa mwanamke, ikiwa hii ya mwanzo njia haijafanya kazi, yeye anakuwa anajua tatizo liko wapi, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili. Akija mtu wa tatu si ndoa tena, hayo ni mahojiano. Kwa hiyo yeye anakuwa anajua tatizo langu limeanzia sehemu fulani, na ili ulijue tatizo uliweze kulisolve, manake uanzie pale lilipoanza kulisolve. Ukishakujua labda tatizo ni simu, basi kuanzia leo mimi simu ya mume wangu sishiki. Basi. Kwa hiyo anaona mbona siku hizi simu yangu hashiki huyu? Kwa nini hagombani? Kwa nini nikifanya kitu hareact? Sasa yeye unamweka alert, au ana mtu au hivi au hivi, automatic anaanza kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo ukishakujua tatizo ni hili, basi. Na sisi matatizo yetu wanawake wengi tunapenda kulalamika. Mwanamume hakusikilizi vile. Mwanamume atakusikiliza ukimwambia kitu kwa utaratibu. Mwanamke mwenzangu, mwanamume hapandishwi sauti. Mwanamke mwenzangu, mwanamume hagombaniwi. Yaani wewe uko juu, yeye uko chini. Atakusikiliza, ukimaliza hajalitilia maanani hata moja. Kama una kesi, njia ya kumwambia kesi yake ni ile. Pale kashatulia, kashashiba, atakusikiliza uzuri. Lakini sio karudi na njaa njaa zake, hakusikilizi kitu. Ukishakuona kapinda, njia ya kumrejesha ni.
Wako wanawake ambao wanadhani kwamba suluhisho dawa ya moto ni moto. Kafanya nitafanya, kafanya nitafanya, na ndio madhara ambao unapata. Wakati mwingine mwanamke akiwa na shida anahisi huyu atakuja kunitaka akija sehemu ya tendo la ndoa ili nifanye basi yatekeleze haya. Haya yapo pia. Au kuna tatizo kwenye nyumba na mimi nitamkomoa kupitia mlango huu. Kwa hiyo atalala na jinsi au kitanda kikubwa atalala kule ukutani. Utasema huyu maana yake nilala naye ni mdogo wangu, ni mke hadi mashaka. Sasa wakati mwingine au pia bila kuwa na matatizo. Lakini wako wanawake wenye tabia, huenda ni kukosa elimu kwenu nyinyi wataalamu, kukosa elimu kwenye familia. Yani yuko kwenye faragha na mume wake chumbani, mume amekuja, manake hataki cha muadhini wala cha nani, anashindwa kusoma saikolojia ya mume wake.
Ndio.
Mume wangu kaja taimu hii si kawaida yake, utafahamu. Kwa yeye sasa ameshindwa kujua nini mume wangu anahitaji. Shangazi amesema kesho kuna hivi kuna hivi, jamani jamani, mwalimu tusaidie. Vitu vingine wanaume kusema tunaona haya kila siku, tunaona shida kila siku.
Kweli.
Kwenye haki yako useme nataka hivi, nataka hivi, nifanyie hivi. Wakati mwingine tunabeba nasaha zenu tunazipeleka nyumbani, tunachukua nasaha za mashehe na walimu tunaweka mle ndani, maanake tushachoka kusema. Maanake haki yako unaidai, utasema unaenda kuinunua.
Napenda nimwambie mwanamke mwenzangu jambo moja. Amelaaniwa mwanamke ambaye anamnyima haki yake ya ndoa mumewe kwa makusudi. Huumwi. Huna dharura ya kisheria. Kwa matakwa yako tu, just because wewe ndo pale in charge, uchukue ile against yeye mumeo. Sio sawa. Na makosa makubwa ambayo yanafanyika katika ndoa zetu ni wanawake kuwanyima haki zao za ndoa waume zao.
Wengine hatupati usingizi mpaka panakucha,
Kuna kunyimwa kwa aina mbili. Hupewi kabisa, na ukipewa hufikishwi safari yako.
au ukapangiwa kwa wiki mara moja.
Lazima kwa appointment.
Sasa manake wewe nakusudia, subhanallah, mimi kilo moja ya unga wa sembe, nusu kilo ni yangu ya uji.
Yule
Sasa ukinisongea sembe sisikii chochote wala nifikishe popote.
hebu fikiria. Kwa hiyo haya makosa Yanafanyika ndani ya majumba yetu na ndo sosi ya matatizo mengi. Ukiona watu wanasema peke yao kwa sababu vitu wanavyo kwenye miili hawana pa kuvipeleka. Mtu anakula anashiba, wapi anapunguza chakula chake?
Mwalimu, naomba
Hana pa kupunguza. Mkewe anambania. Wanawake wengi wengi sana huwa wanajiona kama hii ni sehemu yetu ya kujidai, lakini ninawaambia, ukisikia mwanamume ana kimada, jichunguze wewe mwenyewe, ile haki yake ya msingi unampa ipasavyo? Ukimwona mumeo anaoa kila siku, jichunguze wewe mwenyewe, yule mume wangu mimi namridhisha safari yake?
na vidomo pia vinatukera sana wanaume.
Kauli ndo hayo nayasema kuwa mwanamume hapandishiwi sauti. Unavyozungumza naye wewe jitahidi uwe chini, kwa sababu yeye yule ana akili zake. Huoni humu ndoa eti zishavunjika ndo mtu anajua kosa lake. Maki nitaka nikamrejee mke wangu, mimi nilikosa hivi na hivi na hivi, na yule naye manake mimi nitaka nikamwombe mume wangu anirejee, nilimkosea kadha wa kadha wa kadha. Sivyo. Wanaume wengi wanataka wakirudi nyumbani wapate utulivu wa mwili na akili.
Sahihi.
Anapataje utulivu kwa mke wake? Mke kalala na kijora, katoka zake harusini, kalala nacho hicho hicho. Hajui mume akija anapokewa, hajui mume anatakiwa aandaliwe mazingira juu ya kitanda, akija shuka wiki nzima. Ya Rabbi, jamani wanawake, mashuka siku hizi 20,000 tu. Unacheza mipatu, unacheza vikoba, pesa unapeleka wapi? Jinunulie wewe mwenyewe. Kwani mume ananunua mapazia ndani? Si unanunua mwenyewe? Kwani usiweke bajeti yako ya shuka?
Mwalimu, naomba niruhusu na mimi niwe sehemu ya kutoa somo hapa.
Karibu.
Jamani wanawake, mwanaume ni mtu ambaye kabisa unaweza ukamsarifu akasarifika, lakini kama alivyosema mwalimu, nasema kama mwanamme ambaye najua kufanyiwa zuri nikajua nimefanyiwa zuri, na nikifanyiwa baya basi najua leo nimefanyiwa baya.
Ndio.
Wanaume sisi hatutaki mambo makubwa. Tuna nyumba, tumeoa, lengo ni kwa ajili ya kutafuta utulivu. Fikiria sisi wengine kazi zetu hazina muda maalum.
Ndio.
Unaingia kazini saa 12, siku nyingine unatoka kazini saa 4, saa 5, umekamilisha habari. Hapa ofisini jamani, nimechoka, nimechoka mgongo. Lakini pamoja na haya yote, tabibu wangu yuko nyumbani.
Nyumbani.
Nimechoka kweli kweli, lakini nikimuona tu basi napona.
Unapona.
Napona manake akili yangu inakuwa manake sasa namtamani mke wangu, natamani nipate faraja kwa mke wangu. Na wallahi hii ndiyo pepo kama walivyosema. Na mwanamke akifanya mambo kama haya, akafanya mazuri, hakuna kitu chochote ambacho tamuomba mwanamume ambaye unamkamilishia haki zake na huduma zake asikupe.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Na unatekeleza majukumu yako, kwa nini? Hebu jitahidi, fanya mambo, kisha mwambie mume wako kwa wakati maalum na pahala pake. Jamani,
Sawa.
hekima ni kufanya kitu pahala pake, wakati wake.
Ndio.
Hii ndio hekima. Fanya unayofanya, angalia wakati muafaka, mweleze mume, atakupeleka safari zako zote, hata kama alikuwa hana nafasi. Jamani, nasema kama mume, na mimi amenigusa, mwalimu amenizindua, na mimi nakwambieni tufanyeni mambo ubabe wote tulionao. Jamani, majeshi si wanawake.
Tena wanawake zaidi ya mmoja, saa nyingine wawili watatu.
Ukimwona kaka kama hacheki, yupo katika manake yuko kijeshi jeshi, lakini kuna jeshi ambaye anakuwa jeshi mbele ya mkewe.
Kamanda hayupo.
Namalizia sasa, ndio ile nilikuwa nasoma hadithi moja. Kuna mwanamke mmoja alienda kwa mganga, akamwambia mume wangu kabadilika. Na hii wanawake wengi naona mume wangu kabadilika, kabadilika mumewe, kabadilika na mapenzi siku hizi anaangalii, lakini yeye haangalii upande wake, anaangalia upande wa mume. Inawezekana kuna jambo ambalo hulijui, huna mawasiliano na mume, huna mawasiliano na familia yake, hujui mkwewe amekuja, wewe shughuli unashughulika, wakija wazee wako tu, lazima mume atakuwa mnyonge.
Ndio.
Basi naona mume wangu kanibadilikia na nini, kwa hiyo nimekuja mganga nipe dawa. Nikimwambia chochote kama kun fayakun, yeye afanye, asihoji. Mganga akamwambia dawa hiyo ipo, dawa hiyo ipo, yani utafanya chochote. Mwanamke akasema basi nimefika. Akamwambia lakini hii dawa lazima ichanganywe na sharubu za simba. Kwa hiyo fanya juhudi zako zote, nitafutie sharubu za simba.
Yule mwanamke anayataka afanye nini sasa? Ilibidi sasa aende kwa wale wasasa wanaowinda wale. Akatafutwa simba. Alipotafuta simba, yule bibi akamnunua kwa pesa chungu nzima, akamlea simba, akamlea simba, akawa anampa chakula mpaka simba akamzoea. Ikiwa manake simba mahmuma, simba tena anaguswa, mama anamgusa simba, simba katulia. Kafika mpaka hatua amemshika simba, yale masharubu akayatoa, simba katulia. Akarudi nayo kwa mganga wake, akamwambia mganga, masharubu haya.
Ndio.
Mganga akasema, umeyapata masharubu ya simba? Nimeyapata. Umefanyaje? Nimekaa naye, nimemhudumikia, nikawa namliwaza, nambembeleza mpaka karidhia, nimeyatoa masharubu. Akaambia, mwanamke uliokuwa na laana wewe, umeweza kuishi na simba, mnyama mkali, kakuzoea, mpaka umemtoa masharubu, unashindwa kukaa na mume mtu mdogo tu kumsarifu upate unayotaka kwake.
Na simba.
Akamwambia, hebu toka nenda zako.
Ndio narudi pale kwenye pointi yangu kwamba mwanamke anaweza kutengeneza ndoa yake ama kuvunja ndoa yake.
Nikushukuru sana, tukiwa sehemu ya tano hii. Jamani wanandoa, tuwe mstari wa mbele katika kufuatilia kipindi cha Hubbul Halal. Tutayapata mengi kwa kweli ambayo yataweza kuzijenga ndoa zetu. Tunatamatisha sehemu ya tano leo. Tulikuwa tukizungumzia utangulizi wa maisha ya ndoa kwa jumla. Tulikuwa tuko naye mkufunzi wetu na mtaalamu wetu Atia Ali Hassan, somo mtoto, ambaye kwa kweli naamini karibuni sasa ataweza kuhitimu sasa katika utoto huu, manake mambo yake masha Allah alikuwa kufaidika, anasema labda anawalaki ni gani, lakini toka mwanzo mpaka sehemu ya tano tumestafidi, tumepata raha, na naamini sasa wanafunzi wa Hubbul Halal mambo mazuri, na tunakuja sasa sehemu ya sita kuchambua mambo mazito. Utajua vipi utaweza kuiboresha ndoa yako katika kumfanyia mkeo vitu adimu, naye kukutolea zile silaha ambazo kwa vile ulikuwa ukimkerakera akasema silaha zangu naziweka huku. Sasa kupitia Hubbul Halal tutamwambia zifungue, mpe raha aione dunia. Kwa kutamatisha, labda unamalizia kitu gani?
Sawa sawa. Naweza nikasema vitu viwili, kwa mwanamke kimoja na kwa mwanamume kimoja.
Asante.
Hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Barabara.
Mwanamke mpaka ukaolewa, basi una thamani kubwa kwa mume wako.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia sisi wanaume, kawaambia oweni katika mnaowapenda, mkiwaona nafsi zenu zinaburudika.
Naam.
Kwa hiyo mpaka akakuchagua akakuweka ndani, do not compete with anyone.
Naam. Naam.
Wewe ndo Mrs fulani hapo, be proud of yourself.
Mashallah. Naam.
Na wanaume hamnatakiwa muappreciate juhudi za wanawake wenu.
Naam.
Wao wanafanya kwa ajili yenu na nyie rejesheni shukrani. Ni hayo tu.
Asante. Tukushukuru sana na endelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.